Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jino kwa Jino. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Jin alitabasamu. Alikuwa ni Suzy M alikuwa ameshuhudia jinsi mtu wa kazi mwenzie alivyokuwa ameambaa na ukuta kama nyoka mpaka alipo CCTV kamera kama amegeuza kamera ile, hivyo iye Suzy akaona ni muda wake wa kuweza kusogea. Tukatumishia mpaka pale alipofanikiwa kumvuta Suzy kwa kule juu, wakawa wamepanda sasa watoka hapo juu kule gorofani. Sasa kazi ilikuwa inatakiwa kuanza mara moja. Ungana nami katika sehemu hii hapa. Hapo ilikuwa ni nyumbani kwa Brigadier Feka kwenye ambako iko familia yake, na lengo lilikuwa ni kwenda kuiteka familia yake. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu hii ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jino kwa Jino. Tutakuwa na msimu wa pili, endelea kubaki na mimi katika mwendelezo wa simulizi. Mtunzi ni Kaich M Musa, ikisimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unatupata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au WhatsApp nambari 0677 062012 au kupitia SMX app ambako huko unapata simulizi kwa haraka zaidi bila kusubiri. Msimu wa pili unapatikana huko mwanzo mpaka mwisho tayari. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi yetu, na tulikuwa tupo pale ambapo familia ya Feka matatani, Puebla, Puebla, Mexico. Kamba ilivutwa kutoka chini kuja juu ukutani, kisha ikachukuliwa na kurudishwa kwenye begi la Jean Xavo ilipokuwa imetoka. Tutaingia bila kuwashtua walinzi walio mbele, au unaonaje? Akameuliza Jean baada ya wote wao kwa pamoja kuganda wakiwa na wamelalia tumbo juu ya ukuta kama kwa dakika moja hivi na sekunde kadhaa. Kuna ubaya wa kuto kuwashughulikia, maana tutahitajika kuondoka. Nafikiri mmoja wetu ashuke chini akawafungia kimya kimya, huku mmoja wetu akiwa anaingia ndani ya nyumba kupitia hapa kwenye baraza. Akajibu kimaelekezo elekezi Suzy M. Sawa, mimi naona kwamba nishuke chini kule niende nikawafagia hao walinzi na kuangalia kama kuna kikwazo kingine chote kile nitakishughulikia inavyostahili. Wewe endelea na safari ya ndani. Fuata maelekezo ya yule dada, maana hata kama tulikuwa tumwamini sana kwa maelekezo yake, mpaka sasa hivi hatujapoteza kila kitu kipo ndani ya maelekezo yake. Jean akawa ametoa pendekezo na kisha akawa amejiinua kutoka alivyokuwa amelala akikalia matako pale pale juu alipokuwa. Suzy M akaiga naye pia akajizungusha na kukalia matako. Wakaangaliana kisha wakasogezeana midomo yao papi kwa papi, yani lipa ripsi. Zikagusana kisha ndimi zao zikatoka kukamatana vichwa, wakivutiana kila mmoja kwa mwenzake, wakaanza kurana mate huku papi zikiwa zinasindikiza kwa raha. Ni wapenzi hawa, na ndio maana Boni alikuwa amewapanga eneo la upelelezi huu wao wakiwa wenyewe tu. Waliachana kisha mwanaume akawa amemgonga gonga mabegani mpenzi wake, kisha wote wakawa wametabasamu. Nukta kumeta, Jini akarukia bomba ndefu isiyokuwa pana sana iliyokuwa inatoka chini mpaka karibu kabisa na usawa baraza la juu ya floor ya mwisho kabisa ya ghorofa hili. Alipokuwa ameipata akaikumbatia kwa miguu na mikono, akawa ameikaba kama kabali ya vyote hivyo na kuteleza ikimpeleka chini kwa kasi kweli kweli. Suzy M alimtazama mpenzi wake akatabasamu kwa jinsi alivyokuwa anaonyesha mautundo yake, na yeye akajibu kwa kuhama kutoka ukutani mpaka kwenye kingo ya baraza ambayo ilikuwa iko nyuma ya mjengo. Akakamata kingo kwa mikono yake kisha akamejivuta kwa kasi ndani ya baraza akiwa amechukua tahadhari kuzuia aina yoyote ile ya sauti yoyote ile kutokana na aliyokuwa anafanya. Jean Claude Xavo alivuta kumbukumbu zake vizuri, akaleta maelekezo ya mwanadada ambaye alikuwa anamuelekeza jinsi nyumba hii ilivyo kwa ndani ya ua mpaka ndani ya nyumba yenyewe. Mwanadada alilamba fungu zuri sana kwa hadhi aliyokuwa nayo ya saizi ya kati, tena akiutumia mwili wake kupata riziki. Kukutana kwake na Suzy M akiwa na Jean Xavo kwake ilikuwa ni sawa na nyota ya jaha kumdondokea. Ramani yote ilikuwa kama alivyokuwa ameiona machoni mwake. Alinyata akifuata maelekezo mpaka alipokuwa ametokeza kwenye kona ya jengo la ghorofa, kisha kama ametuliza mwendo wake alipokuwa ameiona bustani ya michezo ya watoto. Akakaa sambamba na kona ya ukuta akijitahidi kunyooka kabisa ili asitokeze hata kipande cha nguo, lakini sura alisogeza kuruhusu macho yake yapepese huku na huko kuangalia kulikoni. Dakika moja ya kufanya usahili wa eneo hili la mbele ya nyumba Liliarusha macho yake ng'ambo ya bustani na kwenda kutuama katika kibanda chumba kilichokuwa kimejengwa vizuri na kupakwa rangi inayofanana na rangi ya mjengo wa gorofa. Rangi ya kaki iliyokuwa inang'aa, iliyokuwa inafanya ukiangalia kwa haraka sana ujue kama ni rangi ya njano. Haraka akainama akitumia mbio mnyato akilipita eneo la bustani kwa kuruka baadhi ya bembea mzani za watoto. Safari iliyokuwa imempeleka mpaka kwenye ukuta wa jengo, na hapa sasa akasikia sauti ya watu waliokuwa wanafanya jambo. Jane akatabasamu, kwani zilikuwa ni sauti alizojua fika za watu waliokuwa wamekolea katika kufanya mapenzi. Mmoja akibembeleza kusuguliwa vizuri, hii ilikuwa ni sauti nyororo ya kike na ingine ikiwa ni ile ya madume mengine yanapokaribia kileleni, na wao pia waga yanahanikiza sauti ya kunguruma kwamba anakuja, anakuja. Haraka kwa uelewa wa Jane alitambua chumba hiki cha walinzi kina watu wawili tu, sababu haiwezekani kuwe na watu zaidi ya wawili alafu wengine washuhudie wenzao wakiwa wanapeana starehe. Alichungulia lipo geti mara moja, kisha akatoka mzima kutoka kwenye kona mpaka karibu na dirisha. Hapa akatulia tena, na sasa kelele za waliokuwa wanapeana burudani ziliongezeka masikioni mwake mpaka yeye mwenyewe ameanza kushikwa na hisia kwa jinsi sauti iliyokuwa ya kike ilivyokuwa ikilembwa kupitia puani ili kidume kizidishe spidi. Jean Claude Xavo, mwanajeshi mdunguaji wa jeshi la Marekani aliyeomba kuacha kazi kwa hiari kwa kisingizio cha uongo, alisogeza kichwa chake kwenye dirisha ambalo halikuwa na chochote. Lilikuwa liko wazi, halina pazia wala nondo wala wavu. La haula! Moyo wake ulipiga mshindo mkubwa, kaisi kama unataka kutoka kwenye mashiko yake. Macho hayakuamini alichokuwa anakishuhudia. Ni mwanaume kwa mwanaume. Laana kum. Mwanaume alikuwa kakunjwa kwenye sturi ndefu, miguu kaichanua na kuikamata ikiwa sana mabega yake. Vitako vyake kaviachia. Jamaa alikuwa anamsukuma bila hata uoga kabisa. Wazungu hao wakosalo kwa wamekolea kwenye stale yao. Aliyelazwa kwenye sturi ndefu ndiye ambaye alikuwa akitoa sauti ya kike ikitokea puani mwake, na dume jinga lisilojitambua lilikuwa limekuja duniani kufanya nini? Jasho inamiminika kashamili tobo la mwenzie. Jini kikawaida anachukia sana vitendo hivi, licha ya kukulia katika nchi ambayo ushoga na usagaji ni kawaida, kwake haikuwa hivyo. Alisisimka mwili akajikuta akiwa anachomoa kisu kikubwa kutoka katika ala yake iliyokuwa sambamba na mkanda wa kiunoni. Dume mende lilikuwa limempa mgongo, hivyo yeye bila hata tahadhari ya kuwahofia kuwashtua aliruka kupitia mruko wa mvumo wa radi na kutua kwa kishindo nyuma ya jamaa ambaye utamu wake wa kishenzi wenye laana ulikuwa uko kwenye bomba la chini, huku tundu la nani yake likiwa limejitanua kurusha vitu kwenye tobo la mwenzie ambalo halistahili kabisa kwa vyote vile. Bisu kubwa kutoka kwenye mkono mkakamavu lilitua inapoanzia golori ya kwanza inayoanza katika kukamilisha uti wa mgongo wa kila binadamu. Bisu lilizama haswa. Hakupata fursa ya kuendelea kuunguruma kama simba dume kama ilivyokuwa kabla hajashtuliwa na mshindo wa mtu aliyekuwa ametua nyuma yake, kisha yeye kunyamaza ghafla. Risha kutumbua macho, damu zikiruka kumrukia Jini Xavo kwa kuwa alikuwa amechomoa bisu kwa nguvu kubwa sana. Mende alimwangukia mwenda wazimu mwenzake kifuani. Hapo hasira za Jini bado zilikuwa zimekaa kilele cha juu kabisa. Alimsogeza kwa nguvu dume marehemu bila hata kujali madamu yaliyokuwa yameluka kama mpira wa bomba uliokuwa umepasuka. Kidume jike kilichokuwa kinasuguliwa shimo lake la taka ngumu kilitaka kuendelea kupiga kelele kiwa kiamini kilichokuwa kinashuhudia. Jini Claude Xavo alimtishia anamkita kwa kisu tumboni, kikaruka na kujipigiza ukutani kwa nguvu ya mruko wa uoga. Hasira zilizidi kwa Jini, akamsogelea kasi na kumshindilia kisu cha moyo. Bisu lilianza kupenya juu ya kiganja kwa kuwa shoga huyu alikuwa amekinga kifuani kwa viganja vyake vya mikono yake yote miwili, ikiwa kavifunika baada ya kuona shambulizi lilivyokuwa linakuja. Shubamit. Bisu lilipenya likitatua kiganja, likapenya kifuani na kwenda kukuta moyo katikati. Kishenzi hiki nacho akikuomba maji kilimfuata mshenzi mwenzie jehanamu wakiwa na janaba lenye najisi mbaya kabisa. Mbwa wa haramu nyie, tangulieni kuzimu, mimi nitakuja kwa makosa mengine na si makosa kama yenu. Wanaume hamna aibu kabisa yani. Jina lifoka kwa sauti kubwa tu bila hata kuogopa kama kuna mtu au watu walikuwa nasikia. Akapiga hatua zilipo nguo za wajahili hawa waliokuwa tayari marehemu, akionyesha kuwa alikuwa na kinyaa hata kuzishika nguo.
Alikusanya shati la mmoja na kuanza kujifutafuta damu zilizokuwa zimemrukia karibu kuanzia uso wote mpaka kifuani. Upande wa Suzy M alipokuwa ametua tu baraza iliyokuwa juu ya floor, yani lotion ya pili katika jengo hili lenye floor mbili, akapiga hatua moja ndefu iliyomsogeza kwenye dirisha kubwa lililokuwa liko hapa hapa kwenye hili baraza, likiwa limezingwa kwa kioo kilichokuwa kimezunguka pande zote nne kwa aluminium. Dirisha ambalo kwa ndani kulikuwa kuna pazia kubwa ambalo lilikuwa limeziba kote, huku taa ya mwanga mkali ikiwa inawaka, ila mwanga huu haukumfanya Suzy M kuona chochote kile kilichokuwepo ndani kwa uzito wa pazia ambalo lilikuwa limewekwa dirishani. Kushoto kwa dirisha kulikuwa kuna mlango ambao ulikuwa unatumika kwa mtu mwenye mahitaji ya kuja kukaa baraza hili iliyokuwa iko nyuma ya jengo, na pia ikiweza kumfanya atakayekuwa amekuja hapa kuona mandhari nzuri iliyopo nyuma ya ukuta uzungukao jengo hili. Suzy M aliusogelea mlango, na cha kwanza kilicho cha kawaida kwa wanajeshi wengi mafundi wabobezi waliopitia mafunzo vizuri kama yeye ni kuchungulia kwenye tundu la funguo. Hivyo aliinama lilipo tundu la funguo kitasani, akabinya jicho la kushoto huku akiwa anaacha la kulia ndio lichungulie, akakutana na funguo ikiwa imeachwa kwenye tundu la kitasa. Bila kuendelea kuchelea kufikiria, alikutoa kitambaa chake cha jasho ni leso, akakikunjua toka kilivyokuwa kimekunjwa mkunjo mmoja tu, kisha akapiga magoti chini akautizama uwazi wa mlango uliokuwa hapo chini kabisa, na hapo ukamfanya tabasamu, tabasamu la ushindi. Kitambaa kilipenya vizuri kwa chini, kikawekwa usawa wa kitasa kilipo kwa mahesabu sahihi kabisa na ya upesi. Akasimama mkono wake kushoto kazama tena katika mfuko wa suruali kama ivaa. Hapo akaibuka na peni ya kubonyeza hivi. Hapo akaibuka na peni ya kubonyeza, na hapa hakuibonyeza bali alitoa kizibo cha peni akawa amefungua ndani kwa kuachanisha ilivyo, ikajigawa, kisha akawa ametoa kabomba chembamba cha ndani kana kuhifadhi wino wa peni. Kibomba kikatumbukizwa kwenye tundu la funguo, na hapo kililazwa lazwa na kuzungushwa zungushwa kama anachokonoa chokonoa hivi, na mara ikawa vile alivyokuwa anataka. Funguo ikajitema kutoka ndani ya tundu lake na moja kwa moja ikadondokea juu ya leso, tena bila hata kutoa mlio wake kawaida pale inapokuwa inadondoka toka juu mpaka chini kwenye cement au tiles, yani malumalu, ukiacha kwenye udongo wa kawaida ardhini ambako ni nadra sana kuisikia funguo ikitoa mlio, na mara nyingi watu hupoteza funguo zao zinapodondokea kwenye udongo, labda ziwe fungu basi zikigongana na kumjulisha mdondoshaji kwamba kuna funguo zimedondoka. Kitambaa kikavutwa nje, ikawa imekuja ikiwa na funguo. Hapo bibia Suzy M hakuzubaa, akauzamisha kwenye tundu, akazungusha mara moja tu kwa taratibu. Kitasa kikajibu kipo tayari kuruhusu mtu kuingia ndani endapo kama atanyonga tu kitasa na kusukuma mlango. Na ndivyo jinsi Suzy alivyokuwa amefanya. Akazama ndani mara moja na kujikuta yupo sehemu ambayo bila shaka hata kama yeye ni mgeni eneo hili aliweza kutambua ilikuwa ni store ya kuhifadhi vyakula ghafi na vifaa vya upishi. Macho yake yalizunguka kote, kisha akatuma matokeo kusukuma mlango ukarudi mahala pake, na ukati amri ulivyokuwa umepelekwa na bibie ukajisindika kabisa. Safari ikamtoa pale mpaka kwenye mlango mwingine ambao haukuwa umefungwa, ulikuwa umewekwa nusu wazi. Akapita pale na kujikuta sasa yuko jikoni kwenyewe, nako hakutaka kupoteza muda, akakumbuka jinsi Linares alivyokuwa amewaelekeza. Akatikisa kichwa kukubaliana naye kwamba aliweza kujua mengi sana kwa humu ndani, kwa kuwa mama yake alikuwa ni mpishi wa bosi wa nyumba hii, maana kila maelekezo yalikuwa yako sahihi sana, hakuna walipokuwa wameelekezwa tofauti kama tulivyokuwa tumeona upande wa Jini Xavo na sasa hivi upande wa Suzy M. Alipita pale eneo la jikoni, pua zake zikanasa harufu nzuri ya vyakula vilivyokuwa vimepikwa siku hii hapa ya leo, ambayo muda mfupi ujao inaenda kuisha na hatimaye kuianza siku mpya. Alipotokeza akajikuta akiwa anapokelewa na eneo la kulia chakula dining room, ambapo macho yalizunguka kote, mkononi akiwa imara kaikamata DB 380 yake, akavuta kumbukumbu maelekezo ya kahaba Linares, binti wa mama mpishi wa mwenye nyumba hii. Aliweza kutambua vyumba vya kulala vyote vilivyo kwa floor ya pili na ya mwisho kwenye mjengo kutumia maelezo, hivyo Alichofanya, alitoa tena kifaa kilichokuwa kama mask hivi ya kukinga pua na mdomo zinazovaliwa sana viwandani na kwa wafagizi wa mabarabara wenye kujaliwa na mabosi zao kwa afya zao. Hiki kilikuwa tofauti kidogo na maksi ninazokuwa nasema kwa kuwa yenyewe ilikuwa ni kubwa na ya kuziba pua, mdomoni na hata nailo ni ngumu ambayo ilikuwa inakwenda kwenye ugumu wa vioo vya miwani. Mara nyingi kifaa hiki huvaliwa maalumu kwa ajili ya kuweza kujikinga na silaha za kemikali. Kinaitwa kwa kimombo face mask protection. Haraka akavalisha usoni na kwenda hadi kwenye korido iendayo chumba kikuu, yani chumba cha mama mwenye nyumba. Alipofika hakulemba, alinama na kupuliza hewa iliyokuwemo kwenye kichupa kilicho kama vichupa vya perfume hivi kwa kurudia rudia mibonyezo mitatu tu. Kisha kama amepiga hatua kama 10 zikamfikisha katika mlango wa chumba kingine, napo akainama na kupuliza hewa ile ikipitia chini ya mlango kwenda ndani. Kama haitoshi, akasogea mlango mwingine, napo akafanya kama alivyofanya vyumba vilivyopita, akarudi katikati ya korido akiwa karudisha chupa mfukoni. Alisubiri dakika 5 kisha akaenda mlango wa chumba kikuu akabinya kitasa ikajiachia bila iana. Hakuwa tena anahofia kitu, akaingia ndani moja kwa moja, macho akawa ameatua kitandani. Kitanda ambacho ni cha duara kipana kilichonakishiwa dhahabu, na hapa kiukweli kitanda tu kiliweza kumjulisha aliyelala ni mtu tajiri na sio hoyae. Hata kama Feka aliiachia familia yake na kuifanya kwa nje ionekanike familia ya kawaida, lakini kwenye mambo kama haya ndani hakuweza kabisa kuficha uwezo aliokuwa nao. Kitanda hiki ni kitanda ambacho naye hulala tena mara nyingi sana akiwa na huyu mkewe mpendwa. Chumba nacho pia kilishindwa ficha ukwasi aliokuwa nao mwenye kulala chumba hiki. Thamani haikuficha kile kilichokuwa kipo ndani yake. Tayari sumu ya hewa iliyokuwa imepulizwa humu ndani ilisababisha mtu kupoteza fahamu dakika moja tu toka hewa hii iingiapo ndani ya pua ama mdomo, na aliyepuliziwa akiwa hajajikinga kwa kifaa kama hiki alichokuwa amejikinga nacho Suzy M. Hewa iliweza kumuondoa katika kujielewa kikawaida hata kama yupo usingizini. Na sasa mwana mama huyu mrembo wa Kimexico aliyeishi miaka 7 katika jimbo la Colombia, Washington DC, angeweza kufanywa chochote kile na asijue mpaka pale atakapopewa huduma ya kumrudishia ufahamu baada ya masaa mawili. Hatari kweli kweli. Jaxi, Jaxi, Jaxi. Akaita kifupi jina la Jean Jaxi, na hiyo ndio secret name wakiwa kwa eneo la kazi za kazi. Aliita akiwa kainua mkono wake hadi katika eneo ambalo kwa sasa kulikuwa na cover iliyokuwa imetokeza kwa mbele hivi katika maski ambayo alikuwa ameivaa, lakini sauti ilikuwa inatoka ikiwa katika mungurumo wa tofauti na sauti halisi. Na kupata na kupata SM, na kupata SM, lete habari, akajibu Jeni. Mafanikio huku tayari. Vipi huko? Huku napo nishafagia uchafu. Sikupata tabu kwa sababu nilikuta majahili wakifanya ufilauni, hivyo sikupata hata upinzani kabisa. Akajibu, na mara akahisi kitu upande wa pili wa aliyekuwa anaongea naye. Vipi simu, kuna nini tena? Akahoji kwa kupayuka sana. Signal, signal. Chumba kina signal, inabidi tuondoke haraka sana hapa. Njoo juu haraka tuwatoe hawa watu kabla hawajafika wahusika wa signal hii. Akajibu Suzy M kwa sauti ya haraka sana, kisha akasogea kitandani alipo mwanamama. Ni hivi, kitanda anacholala huyu mwanamke mwenye chumba hiki, mke wa Brigedia Fernandez Carlos Cuadrado, kilikuwa kimetegeshwa signal, yani ishara. Endapo mtu asiyehusika na familia hii akisimama kando kando yake kwa dakika moja tu, basi kinapeleka taarifa ya mfumo wa data kwenye saa ya mkononi anayoivaa Feka, na kisha yeye kutambua ni hatari ipo kwenye chumba chake na mke wake katika hii nyumba yake asili ambayo inajulikana kwa watu alionao katika genge lake bodi ya juu tu ambao hawazidi 6, huku akiwa kawalisha kiapo cha kuto kumwambia mtu yoyote kwamba familia yake iko hapa eneo la Heroica Puebla de Zaragoza, eneo maarufu sana kwa watu wake katika kumiliki maeneo na viwanja vikubwa ambavyo wataweka mahitaji mengi mazuri mazuri katika majumba ya matajiri wenye pesa zao. Suzy M aliweza kugundua signal kwa kuwa naye saa yake aliyokuwa ameivaa ilikuwa ni saa iliyokuwa inampa ishara kuwa kuna kitu cha tofauti eneo la karibu na alipo. Kama kuna bomu la kutegwa au vifaa vya kisasa kama hivi, basi saa hii aliyoivaa iliweza kumjuza katika ishara tofauti kutokana na kile kilichofichama, yani hatari. Hakujali ishara ya taa nyekundu ambayo ilikuwa ikiendelea kuwaka kila baada ya sekunde 2 na kuzima Kila baada ya sekunde 2 katika kioo cha saa bila kutoa mlio wote ule. Wakati kukiwa na bomu, saa hii hutoa mlio mdogo sana ambao yeye husikia katika kifaa cha mawasiliano alichokuwa amekivaa masikioni, na pia huenda mpaka kwa ambaye ameunganika naye katika mfumo wa Small Group Core Network. Na ndio maana Jean naye pia saa yake pia ilikuwa imemjuza kwamba kuna jambo kwa aliyekuwa ameunganika naye kimawasiliano. Suzy akamnyanyua mwanamama huyu licha ya kwamba yeye na huyu mama uzito wao ulikuwa ni tofauti. Akajitwisha begani kwa kumlaza, kiuno ikiwa kipo begani, mwili wa juu ukiwa nyuma yake ya Suzy na miguu ikiwa iko kwa mbele. Akaanza kupiga hatua za kutoka kwa ugumu sana, maana uzito ulikuwa sio mchezo. Mama alikuwa ameshiba sana, mwili mkubwa. Ikawa ni bahati alipotokeza tu alikutana na Jini Claude Xavo. Amesimama mlango wa kuingia kutokea nje kwenye korido hii hapa ya vyumba vya familia, akiwa kajiziba pua kwa kitambaa cha leso. Hivyo Suzy akamtoa begani kiumbe mzito na kumlaza chini karibu na Jini, na saa zao ziliacha kusensi ile hali, na hii kila mmoja alikuwa ametambua chumba kile anachotoka Suzy M kwa huyu mama mwenye mjengo ndipo kulikuwa na signal network. Wakaonyeshana alama ya dole gumba kwamba safi. Kisha Suzy akaenda kuingia chumba cha pili kupuliza hewa yenye madhara. Msikilizaji, kazi inaendelea. Bado tupo katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Suzy M na mpenzi wake ambaye pia ni mshirika wake kikazi ndio amevamia mjengo wa ghorofa 2 ambao kwa mujibu wa maelekezo kutoka kwa duru wanazoziamini ni kuwa mwanamama anaishi hapa ni mke wa Fernandez Carlos Cuadrado, ukipenda muite Feka. 10 Special Assassin TSA nao wako mbioni kukimbia Nuevo Laredo baada ya mwongozo wa maelekezo kutoka kwa wataalamu wao wa kiintelijensia. Je, nini kitatokea? Baki na mimi msikilizaji, tuendelee kufuatilia simulizi yetu, hata usiofeka nami tu uendelee kupata utamu wa asali ya dodo. Simulizi yetu inaendelea, tupo katika sehemu ya 10 ya msimu wa kwanza, Jino kwa Jino, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa msimu wa kwanza. Twende pamoja kujua nini kilijili katika varangati kubwa kweli kweli. Familia ya Feka matatani, Puebla, Puebla. Akafungua mlango na kuzama ndani, na hapo akawa ameingia. Alikuwa amekutana na kitanda ambacho staili yake inafanana na kitanda kilichopo chumba kikuu, lakini hiki kilikuwa ni kitanda kikubwa sana kama kile, na alipokuwa ameanza kusogea saa yake ilionyesha ishara kama ile ile, na hapo Suzy akatabasamu na kufuatia kutikisa kichwa chake, maana alitambua ni vitanda ndivyo vilikuwa vimewekwa signal. Kitanda hiki walala watoto wawili wa kike wenye umri unaofuatana, ukiangalia kwa kukadiria hivi, mmoja wa umbo lake na walivyo wa Latino sasa wa Kimexico, ungeweza kumkadiria umri wake miaka 11 hivi, huku mwingine akiwa na miaka yake kama 9 ama 8. Aliwainua watoto wote wawili akawa amewaweka begani na kisha akawa ametoka nao mpaka kwenye korido ya kuelekea sebuleni, ukitokea kwenye vyumba hivi vya kulala. Huku alimkuta mpenziwe na mshirika wake wa karibu wa kazi hayupo, na mwili uliokuwa umezirai na mama mwenye nyumba haupo. Yeye akajua nini maana ya hali ile, akawacha chini watoto wadogo wa kike. Mbio akaingia kwenye chumba cha mwisho, akawa amefungua mlango na huko akawa amekuta kitanda kinachofanana na vitanda vya vyumba alivyokuwa amekwisha ingia, na kuchukua watu waliokuwa wamezima kwa spray yenye inayofanya watu kupoteza fahamu. Chumba hiki alimkuta kijana wa kiume amelala akiwa kajifunika shuka. Hapa aligundua kuko tofauti na vyumba vingine ambavyo vitanda alipokuwa amevisogelea tu sigino ilisoma kwenye simu yake. Hapakuwa na sigino, ni ishara kama zile. Suzy alisogea kitandani akamzungusha shuka mwilini. Licha ya mwili wake kujaa haikuwa kazi ngumu kuweza kumnyanyua, akampachika begani na kutoka naye koridoni, na ndipo alipokutana na Jini, ndio alikuwa anaingia kutokea nje. Nimechagua gari aina ya Range Rover Vogue ndio ambayo tutakaondoka nayo, akaongea Jini na kisha kutega bega lake akimaanisha kwamba Suzy amwekee begani mwili uliokuwa umezala kwa amebeba. Funguo ya gari umeipata? Akahoji Suzy M huku akiwa anamweka vizuri kijana huyo alikuwa amemtoa kwenye chumba chake. Ndio. Zingine kama mnavyoona pale kwenye meza yenye kompyuta mezani pale. Wanajifanya maskini kwa nje, shenzi kabisa, magari ya kifahari. Twende bwana, tuondoke hapa, sio eneo rafiki. Na fikiri familia yote imeshaenea.
Wakatoka katika hali ya kukimbia huku Jane akiwa na mtu kambeba begani, anamuongoza mpenziwe na mshirika wake wa kazi mwanadada wa kizungu Suzy M. Hakujishughulisha na kurudisha milango ya jengo hilo, wao waliwaweka mateka wao katika siti za nyuma, kisha Jane akawa amefungua geti wakati Suzy akikaa kwenye usukani wa gari hiyo. Jamaa aliporudi tu gari kaondolewa kwa kasi kweli kweli kwenda nje ya geti. Kabla hawajafika mita 30 gari nyingine ilikuwa imetokea mbele waendako ikija upande wao walipokuwa wanatoka kwa mwendo ambao lazima ukiangalia tu ukiwa mtu wa michezo hii hapa ya sanaa ya giza utagundua kuna kitu. Shenzi, signal imeharibu Jini. Hao wanaotokea juu tuendako watakuwa wanawahi kuja kutudhibiti hapa baada ya signal kuwajulisha kwamba kuna sintofahamu hapa. Geuza gari haraka, wako mbali. Tushukuru kwamba tumewahi kuwaona toka kwa mbali. Sawa, alikubali Suzy, kisha ikiwa vile vile kwenye kasi alikamata breki ya nyuma na ghafla kisha akazungusha usukani ikageuka walikokuwa wanatoka, akatia gia na kutimua vumbi la kokoto ndogo ndogo zilizokuwa zimemwagwa kwenye barabara hii. Safi, hatuwezi kupambana nao, wako wengi sana. Ongeza mwendo baby. Gari iliyokuwa inakuja mtaa huu na wao kuiona kwa mbali, kwa kuwa mtaa ulikuwa na barabara ndefu iliyokuwa imenyooka ikianzia juu mlimani huku kwa huku ilipojengwa walipokuwa wametoka wao kulikuwa ni bondeni. Ilikuwa ni aina ya Nissan Patrol STL Wagon, huku kwa Mexico wao huziita Nissan Armada, mfululizo wa gari za Kijapani zenye 4-wheel drive, ikiwa na watu waliokuwa wamebanana ndani ya gari, wote wanaume wapatao 8. Walio ndani ya gari walishuhudia gari ikiwa inakuja kasi walipokuwa wametokea wao, na kisha wakaona ikiwa inafungwa breki na dereva wake, na hapo hapo ikapinduliwa ilipokuwa imetokea. Hapo kwa haraka wote walijua kwamba ni gari ambayo itakuwa imetoka katika nyumba ya mke wa bosi wao. Jamaa alikuwa anaendesha hakusubiri maelekezo, aliongeza mwendo zaidi na kuanza kulifukuzia gari ile aina ya Range Rover Vogue. Mko wapi Boni? Akauliza Jini, simu ya mkononi ikiwa iko sambamba na sikio la kulia, kichwa akiwa akilaza kidogo kushoto ili aweze kuiona side mirror vizuri gari iliyokuwa inawafuata kama inaonekanika kwa umbali wao kuwa salama kwa mashambulizi yote yale. Tunakaribia kufika Puebla. Inafikiri kwamba na pikipiki watakuwa wako ndani ya Puebla muda huu. Vipi, mmefanikiwa? Tumefanikiwa kuipata familia yote kama maelekezo yaliokuwa tumepewa kuwa wako idadi fulani. Tuko ndani ya gari aina ya Range Rover Vogue. Tulichukua wani kwa wenyeji wetu ili tuwabebe, lakini bahati mbaya ni kwamba tunafukuzwa na watu walio ndani ya gari aina ya Nissan Patrol STL Wagon. Hebu tunaomba uwasiliane na waliokwisha kufika hapa watupe msaada, maana wanaonekanika wako wengi sana ndani ya gari na hatuwezi jua kwamba pengine wanafanya mawasiliano na wengine waweze kututanda. Akaongea Jini, gari likiwa linaruka ruka tu kutokana na barabara waliokuwa wanaifuata ilikuwa ni barabara yenye matuta matuta, ila dereva bibie Suzy M hakujali hilo. Mnajua mnaelekea barabara gani au mtaa gani huko mliko? Akauliza Boni. Ngoja nimuulize Suzy maana mimi sijui hata mitaa yese. Suzy, eneo gani hili? Aliongea na watu wawili kwa mara moja, akiomba kwa Boni na pia akiuliza kwa Suzy. Tuko eneo la Paradise Town. Mtaa huu kama sikosei unaitwa mtaa wa La Puebla. Mwambie muda sio mrefu tunatokea 24 Plaster Road, hivyo wafanye hima kuja barabara ya Plaster kuja kutukava. Akajibu Suzy akiwa kasogezewa simu karibu kabisa na mdomo wake, na yeye akaongea kwa haraka lakini kimpangilio unaoeleweka. Umemsikia? Akahoji akiwa kairudisha simu yake kwenye sikio lake Jini. Ndio, nimemsikia. Ingieni 24 Plaster Road. Lei na wenzake watafika muda sio mrefu kuwapa msaada. Boni akatoa maelekezo kisha simu zikakatwa kwa pande zote mbili. Suzy alimwangalia kwa kumuibia Jin kisha akarudisha macho yake mbele, wakati yeye Jin alikuwa yuko makini kuangalia side mirror kama walikuwa wanawafukuza walikuwa wanakaribia. Ni kama wanatukaribia Suzy. Aisee, maliza zote hizo, unaogopa kufa kwa ajali au unaogopa mission kufeli? Akahoji kwa sauti yenye msisitizo Jin. Natakiwa niingie 24 Plaster Road, hivyo nataka jamaa wapotee maboya na wafanye waone kama wanatukaribia, kisha nitafanya jambo ambalo watashangaa sana. Usijifanye unijui Jin. Akajibu kwa maelezo marefu Suzy M na kutabasamu. Gari haikuongeza mwendo, akawa anawasogeza adui kwa kila mita kati ya mita nyingi walizokuwa wamewaacha, na kwa kuwa barabara hii yenye mchanga wa kichangachanga ilikuwa yeye Suzy akijua fika, alikuwa amekadiria mita alizokuwa akizijua kwamba ndio anakaribia kona ya kuingia 24 Plaster, barabara ambayo ni harami na kubwa kutokea eneo hili.
Aliongeza mwendo wa spidi zaidi ya ile ambayo alikuwa akikimbia mwanzo kabla hajawa anaipunguza kijanja janja. Dude ni kama lilikuwa linataka kupaa hivi, na kama alivyokuwa ametarajia, akatazama kioo cha ndani cha dereva, aliweza kuwaona jamaa nao wakiwa wanaongeza spidi zaidi ya ile, na hapa ndipo alipokuwa amepataka yeye Suzy M, kwani kwa ghafla alifunga breki kali na ghafla, kisha akawa amelazimisha usukani kukunja kuielekeza gari kona ya kuingilia barabara kuu ya 24 Plaster. Lilitibuka vumbi kubwa sana mtaa wa La Puebla, na gari lilipokaa sawa akaachia breki na kuruhusu mafuta, gari ikapaa tena spidi ile ile. Hatari kweli kweli, lakini salama. Wakimbiza liliwakuta la kuwakuta, kwani dereva licha ya kuwa alikuwa mjuzi wa kukimbiza gari bila uoga, kona ghafla ilimshinda, alipitiliza akakamata, akaanza kupangua gia ili akamate breki. Walijikuta akiwa anaenda mita 100 na zaidi kutoka kona ya kuingia 24 Plaster. Nilikwambia niache nifanye yangu, shenzi kabisa, tumeshawaacha mpaka warudi barabara hii. Hey, watakuta harufu tu ya kashata za matairi ya gari yetu. Mimi ndo Suzy M, sikwenda jeshini kutembea, alijigamba Suzy, na wote walicheka kwa sauti. Kuna jamaa waliokuwa wameamriwa na bosi wao Feka wawahi kuja nyumbani kwake, kuna uvamizi wa dhibiti hali iliyokuwa kwenda kutokea, na walipokuwa wanakuja mtaa wa La Puebla walikuja wakiwa wamechelewa, kwani tayari wavamizi ambao ni Suzy M pamoja na Jin walikuwa wamemaliza kufanya walichokuwa wamekifuata nyumbani kwa mke wa Feka. Mpaka rudi kwenye kona wenyewe walishajua kwamba alikuwa ameachwa, akaingia barabara ya 24 Plaster kiushahidi tu, hata kasi ya dereva hakuwa namna tena. Jini, hamjapata msaada? Hapana, ulisema kina Lei watatupa msaada tutakapokuwa tunafika barabara ya 24 Plaster, tumeshawakwepa adui zetu. Wapi maelekezo mengine? Na pia nasi nafikiri ni vizuri kama tutaondoka kabisa jimbo hili la Puebla na hawa mateka. Safi sana. Sisi ndio tunaingia Puebla hapa. Mko wapi mda huu? Ndio tunapita kituo cha zimamoto hapa, tunaelekea barabara inayoenda La Puebla Park. Nimeshapata wazo. Sisi tutaingia mjini tena, tunafuata barabara kuu ya kwenda jimbo la Hidalgo. Kwa kuwa wewe na Jini si wageni sana Mexico, najua mnajua njia ya mkato kuja barabara kuu ya kuja Hidalgo State. Hivyo fanyeni hivyo. Sawa, si hofu. Mnatusubiri wapi? Kwa kuwa kati yetu sisi mkiacha nyie huko hatujui sana miji ya majimbo ya Mexico, itabidi kuzuia kupotezana muda ambao tutafika. Naomba tukutane Pachuca de Soto, mji mkuu wa jimbo la Hidalgo, na iwe ni eneo la Pachuca Monument Clock. Kuna mgawa naona kwenye ramani yangu hapa, huko pembezoni mwa eneo la mnara huu hapa Wasae. Sawa, tunabadili njia, na kuhusu watu wetu msio na wasiwasi, hawatazinduka mpaka tuwasaidie kuzinduka. Pachuca de Soto, Hidalgo, Mexico. Pachuca de Soto manispaa ni mji mkuu wa jimbo la Hidalgo, moja kati ya majimbo yanayounda nchi ya Mexico. Manispaa hii iliyopo kusini kati mwa jimbo hili, jimbo maarufu kwa uchimbaji wa madini na kituo kikuu cha uuzwaji wa madini katika nchi hii ya Mexico. Clock Monument ya Pachuca ni alama ya mji wa manispaa ya Pachuca. Ni mnara uliojengwa kwa pande nne katika mtindo ambao wenyeji wa hapa wanauita neoclassic. Ukijengwa kwa mawe yaliyokuwa yamenakshiwa rangi nyeupe, yani kantera, ukiwa na urefu wa mita 40 kwenda juu. Katikati kuna nyuso nne za kuchongwa za sura za wanawake, wenyeji wakiziita mabo na karara, zikiwa zinaashiria uchumi, mageuzi, uhuru na katiba. Muda wa saa 9:30 usiku kwa saa za Mexico, msafara wa mwisho uliokuwa ukisubiriwa kuwasili katika mgawa wa Conchman ulioko mkabala mwa ofisi ya kampuni kubwa na kongwe ya uchimbaji wa madini katika nchi ya Mexico iitwayo Big Ben, ambayo majengo ya ofisi yamepakana ubavu na mnara wa Clock Monument. Suzy M na Jini wakiwa na mateka wasiojitambua ndio walikuwa wakiingiza gari ndani ya eneo la maegesho ya mgawa huo, kisha wote wakashuka ndani ya gari waliokuwa wameliiba nyumbani kwa mke wa Feka, gari aina ya Range Rover Vogue. Idadi imetimia. Gari mliokuja nayo inaweza kuwa dira ya kuweza kutukamatisha kwa adui, hivyo inatakiwa tuondoke mara moja hapa kwa haraka sana. Tumefika maamuzi na wenzangu hapa kabla hamjafika kwamba twende nao hawa watu nchini kwetu, kisha huko ndiko tutakapofanya makubaliano na Feka.
Hivyo tunataka na nyie mawazo yenu kabla tujaondoka hapa. Akamwongea Beni huku akiwa anawatizama wenzake ambao nao wote kama ilivyokuwa yeye usiku huu walikuwa wamekaa kwenye viti vya mgawa huu unaofanya shughuli zake masaa 24 licha ya kuwa ni hatari kiusalama kwa kampuni kubwa ya madini kama Big Ben. Kilichoangaliwa ilikuwa ni usalama uliokuwa haukosekani eneo hili la kitalii. Tunaweza kuondoka kama mtakavyo, ila mara moja tunatakiwa kuitelekeza gari eneo la nje kimwelekeo na eneo hili ili kuweza kuwapoteza maboya watu wa Feka, maana kama mjavyo kikucha kitakachokuwa kinafuatiliwa ni gari aina ya Range Rover Vogue, kujua wapi wameelekea familia ya Feka. Akajibu Jini, kisha akaangalia sana kuwaambukiza wengine nao pia kuangalia saa zao. Hakuna ambaye kuangalia saa. Nafikiri tunaweza kwenda nalo tukitoka hapa mpaka mitaa miwili mitatu, kisha tutaliacha, na kwa kuwa huu ni usiku hatutapata tabu. Tunaweza kuliingiza hata kwenye ua tu wa nyumba ya mtu hapo mmoja wapo. Kwa hapa hapa Pachuca, na gari itakutwa kwake na msala utamwangukia yeye. Suziemu akawa ametoa hoja yake haraka bila hata kufikiri, akiwatazama wenzake alionao karibu katika maongezi haya. Tunaondokea njia gani? Maana kiukweli kama mjuavyo si rahisi sana kuondoka na familia hii ya mtu mwenye genge kubwa sana ndani ya Mexico, hivyo tahadhari inahitajika na si masiara. Akaongea Rayson, kisha akawa ameendelea kuvuta sigara yake pafu kadhaa na kutoa moshi kwa madaa kweli kweli akiuelekezea hewani. Tunachotakiwa hapa ni kubadili vyombo vyetu vya usafiri haraka sana, kisha mengine tutapambana nayo huko mbele kwa kadri itakavyokuwa tunazidi kukutana nayo. Boni akawa ametoa lake na Waga akitoa lake kwa heshima aliyokuwa nayo kwa wenzake, basi hufuatia vitendo tu. Nafikiri tukipitia baharini tutapunguza maswali ya wanausalama. Kwa kuwa sina Marekani, tukipata boti ya uvuvi itakuwa ni vizuri zaidi. Akaisha maoni yake mtu ambaye katika kundi hili yeye ndo alikuwa ni mrefu zaidi ya wengine wote, anaitwa Freddy Brank Mwite FB. Hata mimi nilikuwa nikitazama ramani ya kutoka hapa mpaka Marekani kwa usafiri wa haraka haraka tungepata tabu sana. Hivyo naunga mkono hoja ya kutumia bahari kuweza kuondoka hapa Mexico. Tuende huko huko, nafikiri kwamba tukifika tutapata chombo cha kukodisha. Akaunga mkono Ray na wote katika maongezi haya walikubali. Walikubaliana, kisha wote kwa pamoja akatumia maelekezo ya ramani ya mji wa Pachuca inayoelekeza mitaa, barabara na maofisi muhimu kwa huduma mbalimbali. Waliondoka ikiwa imetimia saa 10 kasoro za usiku. Safari iliwapeleka hadi eneo ilipo Auto Lavado Daytona Beach ambako kuna ofisi ya kampuni ya uvuvi ya Bora Fish Sales na Boat Sailing inayohusika na uvuaji wa samaki na ukodishwaji wa boti kubwa na nzuri kwa ajili ya utalii na hata usafiri. Hapa walifanikiwa kukodi boti ambayo walikubaliana kiasi ambacho kitawafikisha hadi Marekani, eneo la pwani ya Cincinnati, jimbo la Ohio. Kampuni hii kwa kuwa ilikuwa imeahidiwa pato kubwa zaidi kwa Wamarekani hawa kukodi boti yao, haikuwa tabu kukubali. Licha ya kuona kwa macho yao mama wa makamo na watoto wake wakiingizwa wakiwa wamebebwa, wao hawakuwa na la kuhoji. Pesa iliongea bana. Mambo yamezidi kuwa bambam. Hali ni tete kambi ya bosi na kingpin Feka wa TRJ. Familia yake ambayo mara zote alijitahidi sana kuificha sijulikane kama amerudisha Mexico, sasa iko mikononi mwa watu wa kazi 10 Special Assassins TSA. Nini ambacho kinatokea msikilizaji? Endelea kubaki na mimi, tupo katika sehemu ya 10 bado tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kumaliza. Subira yako na uvumilivu wako pamoja na muda wako ndio vitakufanya wewe msikilizaji wangu kujua mengi zaidi ndani ya simulizi hii tamu kweli kweli, jino kwa jino. Endelea kubaki na mimi katika sehemu ya 10, tumalizie msimu wa kwanza, halafu mara moja tuanze msimu wa pili ambao ndani ya SMix Up na kuna upata mpaka mwisho bila kusubiri. Tunahamia Ohio, Marekani, ndani ya Cincinnati, Ohio, Marekani. TCA kama kifupi cha jina lao la The Special Assassins, wauaji 10 maalumu, walifanikiwa kuondoka ndani ya Mexico bila kikwazo, wakitumia pasipoti zao za nchi kubwa ya Marekani zinazowaruhusu kupita katika boda za nchi nyingi katika ukanda huu wa Amerika na hata nchi nyinginezo hapa duniani bila maswali mengi ya kukera, tofauti na watu wa mataifa mengine. Hivyo ilikuwa si rahisi kwao kupata vikwazo kuondoka jimbo la Hidalgo, jiji la Pachuca de Soto. Waliingia katika jiji la Cincinnati, moja kati ya miji mikubwa inayounda jimbo kubwa la kiutawala la kujitawala la Ohio lililopo kaskazini mashariki ya Marekani, likiwa limepakana majimbo ya Pennsylvania, Michigan, Indiana, Kentucky na West Virginia, huku upande wa kaskazini ikiwa ni mpaka wa kimataifa, ng'ambo yake kukiwepo jimbo la Ontario, Canada. Saa 5 ya asubuhi ya siku ya Ijumaa mwaka wa 2001, tarehe ya 4 ya mwezi wa 10, siku ya Ijumaa, mwezi mmoja na siku kadhaa tokea kwa shambulio la kigaidi la Septemba 11 nchini Marekani, mashambulizi yalikuwa yamelengwa na magaidi wakitumia ndege za abiria katika makao makuu ya jeshi la Pentagon, ikulu ya Marekani na kituo kikuu cha biashara ni World Trade Center WTO mwaka huo huo wa 2011. Wakati TSA walipokuwa wamepata nyumba ya kukodi toka katika kikundi kinachojihusisha na mambo ya uuzwaji wa silaha na biashara zingine zisizokuwa za halali katika jiji la Cincinnati. Kikundi hiki kwa kuwa kilikuwa ni kikundi mtambuka kwa baadhi ya watu walio katika TSA, hivyo ilikuwa ni rahisi kwa wao walipokuwa wanaingia tu ndani ya jiji hili wakawatafuta kwa simu na moja kwa moja wakaingia makubaliano ya kuomba hifadhi katika moja kati ya nyumba tatu wanazomiliki watu hawa. Nyumba ilikuwa eneo la nyuma ya hoteli maarufu ya Latson Hotel Cincinnati River iliyopo hatua chache toka uwanja wa mpira wa Paul Brown Stadium, mtaa wa Ten Blocks, ndipo alipowekwa hifadhi mke wa Feka na watoto wake. Jamaa waliamua kuhifadhi chumba kimoja na ndipo wakawazindua kutoka katika hali ya kupoteza fahamu na kuwapa taarifa kwa nini wanashikiliwa na wasiwe na wasiwasi, ikiwa mkuu wa familia yao atatekeleza wanachokihitaji basi wao hawatakuwa na pingamizi la kuendelea kuwashikilia. TSA wote walishughulika na kuiweka miili yao katika hali ya usafi, kisha Bonnie, Jean, Suzy na Ray wakatoka eneo lile la Ten Blocks wakaelekea eneo la Fountain Square Crew Tower, mnara uliopo karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa mji wa Cincinnati, kwa ajili ya kikao chao cha kupanga wanafanyaje katika kuamua juu ya familia ya Feka. Kikao kilifanyika katika mgahawa wa hoteli ya Best Western Plus River First Restaurant, mgahawa wenye hadhi zake ukiwa unapendwa sana na wakazi wa mji wa Cincinnati, jimbo la Ohio lenye miji mikubwa na yenye hadhi kubwa sana, ukiwemo mji mkuu na makao makuu ya jimbo Columbus. Nimepata taarifa ya hali ya taharuki ilivyo sasa hivi kwa Mexico. Aise, kumbe Feka anaipenda familia yake na huu ni ushahidi mkubwa kwamba yani mpaka natamani tungeweza kumlipa moro za kiasi kikubwa sana cha pesa kwa wazo lake alilokuwa ametupa la kuiteka familia hii ya Feka na pia kuwa kwake na uhakika kwamba iko wapi. Alianza mazungumzo Boni baada ya kila mmoja kuwa kashahudumiwa kinywaji alichokuwa anakihitaji kunywa. Ni pigo kubwa sana kwake, na kwa habari zaidi nilizopewa na watu wa Los Zetas ni kuwa Bwege yule kaelekeza shutuma kwa Fanuel Miguel Mendoza kwamba anahusika na utekaji wa familia yake. Akaongea Ray huku kila mmoja akiwa na furaha kubwa sana. Furaha ya kujiona wao ndio walikuwa ni washindi kabla hata hawajafanyia kazi kile ambacho kilikuwa kimewafanya waiteke familia bwana mkubwa huyu. Ila kwa Fanuel ilishakuwa tatizo kwake. Itamka vita kati yao na mchezo huu tuliwashirikisha katika plani ya kwanza. Hii ya pili ambayo tulikuwa tumepewa na Morza, wao hawaijui kabisa. Ukiacha sisi wenyewe ni Morza tuna yule binti malaya pekee ndio ambao wanajua kwamba familia Feka tunao sisi TSA. Lakini nao pia watakuwa hawajui kama tumevuka nao boda na kuja nao mbali huku Cincinnati. Ray akaongea na kugonga viganja vyao na Jini aliyekuwa ameketi kiti cha pembeni na kiti kilichokuwa amekaa yeye. Mpaka sasa hivi ushindi tayari upo mikononi mwetu kwa jinsi hali ya taharuki ilivyo kwa Mexico sasa. Mara zote imekuwa ni siri kwa Kingpin wa genge lote lile kuvuja habari zake za kutekwa familia yake, lakini kwa Feka imekuwa ni tofauti kabisa. Amekuwa akiifanya familia iishi kifichoni, lakini kutekwa tu kwao imekuwa si siri tena. Hii inazilisha yeye muhusika alivyokuwa ameshikwa na taharuki kubwa sana. Akaongea Suzy Hem na kila mmoja ambaye alikuwa akiongea hapa, licha ya kwamba walikuwa wanapata vinywaji, hakuna ambaye alikuwa akitabasamu muda wote. Sasa nina imani kwamba tunakwenda kuwapata ndugu zetu. Nimemisi sana mpenzi wangu, na sijui nitamwambiaje kwa kuacha awe mikononi mwa wajinga wale kwa muda mrefu namna hii.
Leteni mpango jinsi ulivyoona kuchelewa tu hapa, akaongea Rayson. Mpango wa kwanza, nataka mpuzi huyu na genge lake wasijue kama tuko hapa Cincinnati, na ndio maana yule nahodha wa boti tuliokuwa tumekodi kutuleta hapa nilimdanganya kwamba sisi ni maafisa wa DEA. Nilifanya vile makusudi ili kama ikigundulika kama yeye ndiye ambaye alikuwa ametuvusha huku, lazima watataka tu kumhoji na yeye atasema DEA ndio ambaye ameteka familia ya Feka. Alianza kuweka mipango mezani Boni akanyamaza na kuweka koo lake sawa kwa juisi ambayo alikuwa anapiga funda mbili, kisha akaendelea. Sasa katika mpango wetu wa kwanza, nataka mchana wa leo watu wanne tuondoke hapa Cincinnati kwenda Springfield, Virginia, yalipo makao makuu ya CIA na DEA. Tukifika huko ndipo tutapiga simu kwa Feka na tukimpa taarifa majasusi wa kikosi cha kupambana na mihadarati DEA tunaishikilia familia yake na hatuna shida na yeye kama yeye. Shida yetu sisi ni kufanya mabadilishano kati ya familia na watu watatu wanaoshikiliwa, tukisema kwamba watu wale ni maafisa wa DEA. Akaanza kuanika mipango Mr. Mipango Boni na kiongozi mwandamizi wa kundi hili la The Special Assassins. Kila mmoja alinywa glasi kana kwamba alikuwa ameambiana na wote wakawa wamekunywa kinywaji kati ya vinywaji vilivyokuwepo katika glasi zao, ingawa mmoja alikuwa akipiga tarumbeta, hivyo yeye mdomo wa chupa ya pombe kali ulikuwa upo kwenye mdomo wake akipiga burudani. Mpango mzuri ni sisi ni kuwapata watu wetu, na kama kuna kisasi tutakipanga baadaye, maana TSA mara zote hatutaki kukili kushindwa katika kisasi. Akaongea Jini na wote waliokuwa wanamsikiliza walitikisa vichwa vyao kukubali. Springfield tena mimi mwenyewe, Rayson, Mark Bexi na Rinda Walk. Hapa Cincinnati ambako kwa misheni hii hapa tutafanya kitovu chetu, mtabaki nyie mliofanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwapata mateka wetu Jini na Suzy. Na wale walioenda Guatemala nimewataarifu waje hapa wakiwa na ndugu zetu wengine ambao sijawataja hapa. Ni haya tu kwa sasa. Boni alifafanua tena, na sasa kila mmoja alikuwa katika sura makinika akisikiliza kwa makini sana. Tumekuja kufanya mazungumzo yetu huku makusudi kwa kuwa nilikuwa nishapanga itakuwaje bila kuambia ndugu zangu. Hivyo nisubirini hapa, mimi naenda kukata tiketi za ndege itakayoondoka masaa machache muda ujao ikielekea Springfield. Akamalizia hivyo Beni na kisha akainuka katika kiti kuelekea aliposema ni eneo la uwanja wa ndege ambapo si mbali na eneo hili la Fountain Square Crew Tower. Springfield Town, Virginia, Marekani. Mji mdogo kunakopatikana makao makuu ya shirika kuu la kijasusi la kupambana na mihadarati Marekani, wakiwa wao ndio wanamiliki kikosi kikuu cha kuzuia na kupambana na mihadarati aina yote, wakifahamika kwa jina la Drug Enforcement Administration and DEA. The Special Assassin, kikundi kiboko kwa shughuli za mauaji chenye makazi yake viunga vya jimbo la Colorado. Muda wa sasa wa saa 12 jioni siku ya Ijumaa, kama walivyokuwa wamepanga katika kikao chao kilichofanyika katika eneo la Fountain Square Crew Tower, mgahawa maarufu katika eneo hilo lililo karibu na uwanja wa ndege uitwao Best Western Plus River Fast Restaurant. Kikao kilichopokea maamuzi kutoka kwa kiongozi wao mwandamizi Boni kwamba waje mji wa Springfield kupoteza malengo kwa Bwana Feka watakapompigia simu. Wakiwa eneo la bustani la Lake Accotink Park katika moja kati ya mabenchi marefu yaliyotengenezwa kando ya ziwa Accotink. Eneo zuri hili la wanajamii wa Springfield, maeneo ya jirani na hata wageni kuja kufurahia mandhari nzuri ya eneo hili linalovutia kweli kweli. Kwenye pochi ya mwanadada Linda Walk kulikuwa kuna kimfuko kidogo hivi cha nylon kama vifuko vile ambavyo mara nyingi wanapaki dawa kama vile Panadol na nyinginezo. Lakini yeye Linda, mmoja kati ya wanadada wapya wawili waliokuwa wameingizwa katika kundi la TSA, kifuko hiki kilikuwa na laini za simu kadha wa kadha na simu moja ndogo aina ya LG. Alitoa moja ya laini katika laini zile ambazo zilikuwa ziko mule, hii ikiwa ni laini ya kampuni ya mtandao wa simu wa T-Mobile, moja kati ya mtandao mkubwa kati ya makampuni mawili makubwa ya mtandao yaliyopo Marekani mpaka nchi kadhaa za jirani na Marekani zikitumika huko huko. Laini aliyoitoa na kuipachika kwenye simu hii hapa ya LG ambayo alikuwa nayo imo katika kifuko kidogo alichokuwa amekitoa kwenye pochi yake. Wenzake aliokuwa nao eneo lile walikuwa wakimtizama tu, huku pia wakizungusha macho yao huku na huko.
Laini ilipowekwa katika simu na mnara wa T-Mobile kukaa sawa, akaangalia wanaume wale kwa zamu, hakuna aliye anaongea kitu. Basi yeye akamemkabidhi mkononi bwana Mipango Boni, akaipokea simu ile. Boni alichukua simu yake toka kwenye mfuko wa suruali na kusoma namba alizonazo kwenye phone book yake, kisha akamhamishia kwenye simu aliyokuwa amepewa na Linda Work, na moja kwa moja karuhusu kupiga kwenda alipotaka, ikasachi kidogo na kuanza kuita upande huo. Halo, upande wa pili ukatoa sauti baada ya kupokea tu. Ilikuwa ni sauti nzito ya kiume. Habari yako Brigadier Feka? Salama, tunani mwenzangu? Unaongea na agent wa DEA hapa. Napiga simu kutoka Springfield, Virginia, Marekani. Sawa mheshimiwa, agent wa DEA hauna jina? Kumbe kuna ulazima wa kunijua jina. Sikuwa naona kama kuna umuhimu wa kujua jina langu kuliko kujua kwa nini nimekupigia simu Brigadier. Sawa, inaweza kuwa sina budi ukanijua hilo jina kama unaona kwako ni muhimu sana. Naitwa Frank Brown. Agent Frank. Unaweza kuniita hivyo, wala tu haina shida. Hapo sawa mheshimiwa. Ilikuwa ni lazima nijue naongea na nani, maana wewe tayari unajua unaongea na Brigadier Feka. Sawa, naweza kujua kwa nini unanipigia simu? Kwenye kambi yako ya Tajumliko Campamento iliyopo milima Tajumliko nchini Guatemala, unawashikilia maafisa watatu wa DEA mpaka sasa hivi ni mwaka mmoja na miezi mitatu, na mpaka leo hii tukiangalia kwenye rada zetu hapa zilizounganishwa nao watu hao bado wako pale. Tungeweza kufika pale tukiwa tuna jeshi letu ambalo unatambua kama jeshi letu likishikilia operation ndogo kama ya genge lako hilo la miadalati, ni nusu saa tu tunakuwa tumeshamaliza kambi yako yote bila kujali chochote kile. Na tumeona kwamba tutumie njia nyingine ambayo hata unatambua njia kama hii ni rahisi sana, ni njia nyepesi sana kwa watu wengine kuweza kupata haki zao. Upo bwana mkubwa? Aliongea kirefu kidogo Boni, kisha akamempachika swali mpigi wa simu. Na kusikiliza Agent Frank, naomba uende kwenye mzizi wa maana ya simu ile unipigia, maana nina mambo mengi sana yananiumiza kichwa muda huu. Mara zote Feka uwaga hujali uzuri, sisi tayari tunajua majivuno yako ya pesa zako unazo za haramu unazoingiza. Sikia, sikupiga simu kukupa mwaliko wa sherehe aina yote ile. Najua kwamba unamtafuta mke na watoto wako na unajua kwamba waliochukua familia yako ni mahasimu wako wa kibiashara. Lakini ukweli kazi kama ile haiwezi kufanywa na hivyo vigenge vyenu, hata kama mmiliki watu wengi wa mji mzima. Mke wako na wanao tunao sisi hapa DEA, na tunakupa siku moja tu uweze kuachia watu wetu kwa mabadilishano na hii familia yako, la sivyo na sisi tutawashikilia kama mnavyowashikilia watu wetu. Kumbe nyinyi ndio ambao mnawashikilia mwanangu na mke wangu. Watu wenu walio Tajumluko ni akina nani kwa majina? Wadada wawili na mwanaume mmoja. Nafikiri nikisema hivyo umeshawajua bwana mkubwa. Watu wote wanaoshikiliwa Tajumluko hakuna aliyewahi kutuambia kwamba ni afisa wa DEA, hivyo mimi siwajui wala majina yao, ila naweza kumuuliza mkuu wa kambi yangu kule huko Kopro Mariana, au mnaweza kunitajia majina ya watu hao. Kingine, naomba msiwadhuru watoto wangu na mke wangu, nafanya mnachotaka mara moja. Sawa mkuu. Mwaka mmoja uliowashikilia watu wetu inatosha, na ndio maana tukawa tumetumia njia hii. Mwambie mtu wako Mariana kwamba watu hao ni Rosa Heren Marsh, Arashia Grover na mwanaume anaitwa Allen. Tunawataka watu wao haraka sana iwezekanavyo, na kwa kuwa mmewatesa basi mtalipia kwa gharama ya pesa kiasi ambacho tutawatajia baada ya kupata mrejesho kutoka kwenu. Mabadilishano hayo yanafanyikaje? Najua hilo mkuu. Ninachotaka familia yangu iwe salama, nami sitataka kuona mmewatesa watoto wangu na hata mke wangu. Mnisamehe sana kwa kushikilia watu wenu kwa muda mrefu. Wewe andaa pesa yetu na watu wetu, tunataka kiasi cha dola 10,000 inatosha kwa watu wote watatu, na najua ni kiasi kidogo sana kwako kwa kosa ulilokuwa ulifanya kuwashikilia wa Marekani nje ya sheria. Lakini mambo haya yapo Frank. Namba mnayopatikana ni hii. Ndio namba ni hii, muda wote piga tu utanipata mimi ama partner wangu unaofanya nao kazi. Boni hakuona tena kama kuna haja ya kuendelea kuongea naye, akakata simu, tabasamu likiwa liko usoni mwake. Siku zote Kingpin dawa yao ni kuwachukulia familia zao tu. Tukajizungusha kutaka kuanzisha nao vita wajinga wa kumbe akili inatosha kabisa kuwafanya wakafanya kila kitu ambacho tunaamua sisi. Tumeshika tako lake, hawezi kabisa kuruka tena. Amekubali kufanya tunavyotaka. Kumbe kambi yake ya Tajumluko inaongozwa na Kopro Mariana. Jamaa anaitwa Ivan Luto na Sergeant Lara. Yule aliyefungwa miongoni mwa wafungwa waliokuwa wamefungwa naye kwa tuhuma za madawa kulevya ndani ya kambi ya jeshi la Mexico. Akatoa maelekezo kwa wenzake, kisha wakainuka kutoka pale kwenye benchi na kuanza safari ya kutembea pembezoni mwa ziwa huku akiwa anaongea mpango endelevu. Tunataka ionekanike misheni ya DEA, hivyo nafikiri kwamba tungepata sura za bandia za maafisa wa DEA angalau watano hivi. Wakati tutakapokuwa tumeenda mahala, Tutakapoenda mahala tutakapoelekeza kama mabadilishano yafanyike hapo. Mnaonaje hili? Alipendekeza wazo mwanadada Linda Wako. Wazo zuri, lakini tunahitajika tupate mtaalamu wa kutengeneza hizo sura hapa Springfield, tena afanye haraka sana. Boniface W. Monterrell Mwite Boni akaongea, na hapa kila mmoja alikuwa akichanganua jambo hili katika mamlaka ya ubongo wake kwa umakini na mantiki kubwa sana. Boni, jambo hili muhimu sana. Mimi nawajua wafanyakazi hizo katika jimbo hili kwa kuwa nimezaliwa na kukulia jimbo hili kama mjuavyo. Yupo mtaalamu mmoja aliacha jeshi kama sisi, ila yeye alikuwa ni daktari wa jeshi na sasa hivi amejiajiri kwa kazi ya plastic surgery. Amefungua kliniki yake inayoitwa Saga Clinic. Huyu jamaa anaitwa Dr. Strafford Saga. Anapatikana Anandara District. Akaongea Mark Bex. Walikubaliana kwamba aondoke hapa Springfield kuelekea wilaya ya Annandale. Anapatikana Dr. Strafford Saga na kliniki yake ya Saga Clinic kwa kazi ya kutengenezea sura za bandia za maafisa wa DEA watakao kuwa wamewachagua wenyewe. Mpaka hapo msikilizaji, tunakuwa tumeweka nukta katika sehemu hii hapa ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iendayo kwa jina la Jino kwa Jino. Je, watafanikiwa kuwapata watu hao au ndio wataingia katika vita na mtaalamu wa kuita Brigadier Feka? Mambo ni bam bam. Utafikiri TSA wamechanganya damu ya ushindi bam bam wenye mashamsham, maana mpango wao ulienda watakavyo. Wakiwa wamewamisi sana rafiki zao na ndugu zao, sasa kuna kila dalili wanakwenda kuwapata. Je, hakuna aliyeumizwa au kujeruhiwa ndani ya mwaka mzima licha ya mateso makali aliyokuwa anapewa ndani ya Tajumlik toka kwa vijana wa TRJ? Yote haya msikilizaji tutayakuta katika msimu unaofuata. Lakini kumbuka safari yote hii ni kwenda ambapo tunakwenda kupata kujua kisa cha kupotea kwa agent wa DEA ambaye mwanzoni kabisa mwa simulizi yetu alitakiwa kutafutwa na Agent Kai pamoja na Elizabeth, Agent Elizabeth mwite Liz Lobo. Sasa jinsi alivyokuwa amepotea ni kama hivi. Unaambiwa kwamba hawa wanaenda kutengeneza sura za bandia zinazofanana na maajenti wa CIA ambao wanapambana na madawa kulevya katika kitengo cha DEA, ambako huko ndiko alikoweza kupotea mtu anayekwenda kwa jina la Jogre ambaye ni rafiki kipenzi wa Agent Kai. Bila shaka walitumia sura yake hawa jamaa, na baada ya kukamilisha jambo lao, kama mnavyojua Brigadier Feka hakukubali kushindwa, akaamua kuwatafuta wale waliokuwa wamehusika kwenye mission ya kuweza kuichukua familia yake. Ukute ndo hapo alipokwenda kuikuta sura ya huyu mtu wa kuitwa Jogle, na ndipo akaweza kumchukua na kwenda kumweka katika ile kambi na akamshikilia huko. Lakini unaambiwa kosa alilokuja kulifanya huyu mtu wa kuita Brigadier Feka katika mission yake ni kumchukua huyo agent wa CIA Jogle, kwani Agent Kai hakumwacha salama. Na hapo ndipo alipoingia mkuku mkuu kwenda kuchimbua mzizi mzima wa kundi la TRJ, The Jaguar, The Lady Jaguar, na kulisambaratisha kabisa. Mission yake ilikuwaje? Huyu mtaalamu wa kuitwa Agent Kai ana uwezo gani? Unaambiwa kwamba Mateo Murumbi atakaa subiri, wala sio Max yule wa jiji la Kamare. Wote watakaa subiri chini ya mziki wa Agent Kai. Anaifanyaje mission yake msikilizaji? Usicheze mbali, hakikisha kwamba unaipata msimu wa pili sasa hivi ndani ya SMix Hub, kwa sababu simulizi yetu iko hapo ambapo Agent Kai anaingia kazini kwenda kusambaratisha ili kundi hatari kweli kweli la TRJ. Lakini vipi hawa jamaa zetu wataweza kufanikiwa kuweza kuwapata ndugu zao waliopotea kwa mwaka mmoja na nusu? Unauliza, je, watakuwa wazima? Kama wameuliwa watafanya maamuzi gani juu ya familia ya mtaalamu Feka? Basi hayo na mengine mengi, usikose kuwa nami katika msimu wa pili kupata burudani zaidi ya simulizi nzuri kweli kweli ndani ya SMX Hub, na upata sasa hivi msimu wa pili, au tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa. Tuwe pamoja katika msimu unaofuata ndani ya Jino kwa Jino. Bye bye.